Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kuelekea kwenye mechi kati ya Kaizer dhidi ya Simba, na hii leo tunazungumza na kocha Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya Simba. Tuambie kabisa amejiandaaje kuelekea kwenye mechi hii?
No, for sure we will play like we have done against Vita Club, for example, away, and the first match in the
Kwa hakika tutacheza kama tulivyocheza dhidi ya Vita ugenini kwenye mechi ya kwanza ya hatua ya makundi, lakini pia kama tulivyofanya dhidi ya Al Ahly kule Misri.
we have done also away. It's very important to
Ni muhimu sana kuwa na nidhamu katika mchezo na wachezaji wangu wamekuwa sana eneo la nidhamu.
progress a lot now about discipline in our team.
Kila mtu anataka kufanya juhudi.
Make effort.
Tupo ugenini na tunafahamu tuna mechi ya marudiano nyumbani.
Very important. We are away, and we know that one match
Ni muhimu kuzingatia hilo. Kwa hiyo kesho, bila shaka kama tunaweza kushinda tutafanya kama kwa Vita, lakini kwa kesho tunapaswa kuweka matumaini kwenye mechi ya nyumbani.
important also. We are away. At home.
Ni muhimu sana, na nilishawaambia wachezaji wangu tupo hapa kwa ajili ya mchezo mzuri na kutafuta matokeo mazuri, lakini tunapaswa kuweka matumaini yetu kwenye mechi ya nyumbani.
Very important also. So tomorrow, for sure, of course, if we can win, we will do, like we have done against Vita. But tomorrow we need to keep our hopes for the second match. It's very important.
Umethibitisha kuwa unaweza kushinda ugenini. Ulifanya hivyo Kongo, na vipi kuhusu kesho?
It doesn't mean that we defend a lot. No, in Congo we didn't defend a lot. It means that when we lose the ball, we have to work together.
Siwezi kuzungumza kama tutashambulia au tutalinda. Ni swala la kuwa na nidhamu tunapokuwa ugenini.
We have to close the space. Maybe we have to
Hatuwezi kuufunga mchezo. Haina maana kuwa tutalinda sana.
down the block. Not when we have the ball, we have to attack a lot because we have the ability to do that.
Kongo hatukulinda sana. Tunapocheza mpira tunapaswa kufanya kazi pamoja ya kuziba nafasi, lakini tukiwa na mpira tunapaswa kushambulia sana kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Maybe we have to build down the block. But when we have the ball, attack a lot do that.
Nina wachezaji wazuri, wana akili kubwa, kila sehemu tunacheza na wanaweza kufanya utofauti.
We play And everywhere we play, they are able to make difference.
Tunafahamu klabu ina malengo yake kwenye hii michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Je, malengo yako wewe kama Gomes ni yapi?
Oh, you know, when you are in quarterfinal, you want to win the Champions League. You know, we have to focus on that. We cannot say, okay, we can
Unajua, unapokuwa robo fainali unaanza kuwaza kuchukua ubingwa.
qualify to the final and stop. No,
Hatuwezi kufika nusu fainali na kuishia hapo.
Simba are among the best this year in Africa.
Simba ni miongoni mwa timu nzuri Afrika. Hatutaki kuishia hapa aisee.
We don't want to stop now.
Sijui nini kitatokea, ila tunatakiwa kuwa wapole sana na tunapaswa kuongeza umakini na kuyafikiria zaidi mashindano.
You know, now and competition we can
Tunaweza hata kuchukua ubingwa. Tuna ndoto kama walizonazo timu nyingine, na kusema ukweli, hatutaki kuishia hapa.
win the final. So we have a dream, of course, like the other team, And really, we don't want to stop now.
Baada ya kuzungumza na kocha Didier Gomes na kumsikiliza mipango yake ya kiufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho, sasa ni wakati wa kuzungumza na wachezaji wenyewe wa Simba, nao tuwasikie wanasemaje kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini hii leo wachezaji hao pamoja na viongozi wa Simba wamefanya vipimo vya corona kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo husika dhidi ya Kaizer Chiefs.
Tunaweza sema saizi hawajakuwa na run mzuri sana hivyo kwenye ligi. Pia naweza sema pia hiyo ni plus kwetu. Vile zidi wanazidi ku struggle pia wanatafuta ile nafasi nzuri ya kuja kucheza. Sijui hiyo ligi yao wanacheza vipi, lakini natumai itakuwa vizuri kwetu.
Kama Simba, lengo na madhumuni yetu ni kufanya makubwa na kufanya wonders kwenye Champions League safari hii. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunafanya kile inawezekana ili kuweka Simba kwenye mstari mzuri na kuhakikisha tunapata matokeo chanya ili kuendelea kusafisha njia ya kwenda nusu finali.
Yes, hayo ndio ambayo yanaendelea kuelekea mechi kati ya Simba dhidi ya Kaizer. Kutoka Joburg, Afrika Kusini, mimi naitwa Ahmed Ali.
Huyo ni Ahmed anakuambia Joburg, hana haja ya kukuambia ni Johannesburg. Ukumbuke kwamba hapa nipo na wachambuzi Tobias Sebastian, Ali Kamwe pamoja naye Rashid Hamis ambao watatupa tathmini. Ni jambo kubwa ambalo Watanzania wanataka kuliona, na niwakumbushe tu kwamba Mafanikio ya Simba yamekuwa yakija kwenye nyakati tofauti, mwaka 93 yakiacha kilio hapa nyumbani wakati wakicheza michuano ya CAF dhidi ya timu ya Stella Abidjan. Na tumemsikia kocha Didier Gomes kile alichokiongea, lakini pia tumesikia wachezaji kile alichokuwa nacho. Lakini swali langu mimi la msingi kabisa, kabla mjaanza kunipa uchambuzi, wanasema kwamba ukifika katika mechi za namna hii unatakiwa ucheze kama fainali, usicheze kama kuna mechi nyingine, yani ucheze kama fainali. Na Didier Gomes toka ameanza kukinoa kikosi cha Simba, Simba imeonekana defense wamekuwa wazuri, kila ukienda kuwashambulia watu 8 wako kule golini. Sasa hii inaweza ikawabeba vipi kwa Kaizer Chiefs ambayo ina matatizo fulani katika timu hii?
Na faida kubwa alikuwa nayo ni aina ya mfumo ambao anapenda kutumia. Gomes ni mtu ambaye anapenda kutumia wanne nyuma, watatu kwa maana mabeki wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na striker mmoja ambaye na nafasi kubwa amekuwa akimpa Mugalu. Na faida ya mfumo huo, Mugalu ni mtu ambaye anaweza kuhozi au kuhold mpira eneo lote la mbele. Kama Simba watakwenda hata kushambulia na watu wawili, Mugalu akawepo anaweza akahold mpira, wengine wakaja. Ila advantage nyingine pindi wanaposhambuliwa, kwanza unakuwa na uhakika watu wako wote wanne wapo nyuma, lakini kabla ya timu pinzani haijafikia wale watu wanne, kuna watu wawili kwa maana viungo wakabaji wanahusika mara kwa mara. Mwenye uhakika kucheza katika eneo la viungo wakabaji Tadeo Lwanga, muda mwingine huwa tunamuona Erasto Nyoni, Mzamiru Yassin pamoja na Jonas Mkude. Tunategemea hata kesho itakuwa hivyo. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza ambayo Gomes amefanikiwa katika eneo hilo la ulinzi. Lakini pia kufanikiwa Simba katika eneo hilo la ulinzi ni maingizo mapya ya wachezaji wawili, Tadeo akicheza kama kiungo mkabaji pamoja na Joshua Onyango akicheza kama beki wa kati pamoja na Pascal. Ni watu ambao wameongeza kitu kwenye kikosi cha Simba hasa katika eneo hilo la kuzuia, tofauti na misimu miwili au mitatu nyuma Simba akicheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni advantage kubwa ambayo Simba wanayo katika eneo la kuzuia, kwanza mfumo, lakini pia aina ya wachezaji ambao wameongezwa wakijumlisha nguvu na wale waliokuwepo msimu uliopita.
Naam, Ali, Tobi ameweza kugusia katika eneo moja, lakini nafahamu kwamba kuna maeneo mengi na kuna mengi ambayo Watanzania wangeweza kuyafahamu. Kucheza katika hatua ya makundi ni tofauti kwenda katika robo finali ukiwa unaiona nusu finali iko pale. Pressure iko wapi? Na kwa Simba ambayo tunaifahamu sisi inayofanya vema zaidi katika uwanja wa nyumbani, ina nini au ina kibarua gani kesho dhidi ya Kaizer Chiefs ambacho atakiwa ikifanye kabla ya kuja kucheza mchezo wa marudiano hapa Tanzania?
Yes, mechi za away kwenye group stage na away kwenye knockout kama hii ya quarter final huwa zina kuwa na effect za aina mbili. Kuna wakati psychological mchezaji anaweza kucheza mechi ya group stage akiwa amezoea, ameingia mara ya kwanza, mara ya pili, ikifika mara ya tatu anakuwa ameshaondoa hofu ya kucheza hatua ya group stage, na ndiyo kipindi ambacho wachezaji wengi wa Simba wameshafikia sasa hivi. Group stage imekuwa ni jambo la kawaida, kwa hiyo psychological tena ile pressure ya kucheza pale anakuwa hana. Lakini ukienda quarter final, achilia mbali mpinzani anayekuja, pressure tu ndani yenu kwamba hii ni robo finali ya Champions League. Mara ya mwisho tulifika hapa tukafungwa goli 4 away dhidi ya TP Mazembe, tukatoka sare nyumbani. Psychological wachezaji, mwalimu na waandaaji kubeba pressure ya robo finali kwamba nyinyi ndio timu 8 bora barani Afrika, pressure yake mnaibebaje? Then unakwenda kwenye tactical approach sasa. Hiyo sasa ni jukumu la mwalimu. So far Simba amekuwa na performance nzuri sana away. Tobi amezungumzia namna ambavyo individual quality ya Simba imekuwa ikiwasaidia kwenye pitch. Amemention hapa Joash Onyango, amemention pia Tadeo Lwanga. Lakini pia ukiangalia system, how Simba wanaoperate wanapocheza away, unaona kwamba kuna maendeleo makubwa sana. Kocha anazungumzia mechi ya AS Vita hapa ambayo Simba walicheza away wakashinda kwa goli 1-0. Kwenye ile mechi AS Vita aliattempt total shots 18. Yaani jumla ya mashuti aliyopiga ni 18. Lakini yaliyolenga lango ni mawili tu. Wakati huo Simba waliattempt mashuti 11. Yaliyolenga lango ni mawili. Umeelewa maana yake kwamba Simba walikuwa wako strong sana kwenye defensive approach yao. Waliweza kuziba mianya AS Vita wasiwe na madhara kwenye eneo lao la mwisho. Lakini hawakucheza tu away kwa maana ya kupaki basi, walitega pia mitego yao muda ambako wanachoromoa kwenda kushambulia. Wanafanya transition ya kujilinda kwenda kushambulia, huko mtego pia mwalimu anauset. Sasa hiyo ndio kitu ambacho miaka 6-7 nyuma tulikuwa tunaikosa kwa timu yetu ya Tanzania. Tulikuwa tukienda away tunakwenda kama